Yes, bwana, karibu sana kwenye podcast. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Nipo na mchambuzi Salumu Mnolela, my brother from another mother. Happy New Year kwanza brother.
Ah, safi.
Za mwaka jana kwanza.
Ah, salama ndugu yangu.
Mwaka ulionaje 2025?
Mwaka ulikuwa poa, mwaka ulikuwa safi kabisa. Changamoto za hapa na pale zilikuwepo, lakini tumevuka salama.
Sawa, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo, yako mengi sana ambayo yanajiri Salumu Mnolela. Tukianza kwanza kwa Simba Sports Club ambayo tunafahamu kwamba tupo dirisha dogo la usajili. Tuzungumzie kwanza Simba Sports Club kuhusishwa na Chama. Ni wakati sahihi wa Simba kuweza kumng'ang'ania Clatous Chota Chama kwa yaliyoyafanya nyuma na mchezaji mwenyewe ni wakati sahihi wa kuweza kurejea?
Hapana, mimi kwangu si wakati sahihi kwa Simba kumrudisha Chama kwenye timu yao, kwa sababu itakuwa kama wanazidi kurudi nyuma. Unajua, walikuwa wana project walisema, na katika project yao walisema wanaona Chama hawezi kuendana na project yao kwa sababu wana project ya muda mrefu. Sasa kitendo cha kumrudisha Chama kwanza, kama itatokea kweli wamemrudisha, nafikiri itawadhalilisha hata wenyewe viongozi wa Simba, yani wataonekana kama ni kweli hawawezi kwenda bila Clatous Chota Chama, yani itaonekana Chama ndio Simba yenyewe, yani Chama ni mkubwa kuliko timu yenyewe. Ndio maana wameweza kumwacha, lakini wameona da tuweze kuishi bila Chama, arudi tena. Kwa hiyo mi kwangu haijakaa poa kwa Simba yenyewe pamoja na viongozi. Nafikiri walishafanya maamuzi magumu ambayo baadaye wakaanza kuzoea maisha bila Chama, lakini sasa hii kumrudisha tena baadaye atakavyotakiwa tena kuondoka tena itawatesa vile vile kama ilivyowatesa wakati anaondoka. Kwa hiyo mimi kwangu sioni sababu ya Simba kurudi tena nyuma na kuanza tena kumrudisha Chama, kwa sababu walieleza sababu ambazo zilifanya wamuache Chama, sometimes kuanzisha migogoro kwenye timu na nini. Sasa maana yake kama mliweza kuaminisha watu vile kwamba mtu alikuwa anaanzisha migogoro kwenye timu, kwa hiyo mnavyomrudisha maana yake sasa mnataka aendelee, yani migogoro iwepo ila Chama awepo kwenye timu. Na wakati kwenye mpira katika kitu kibaya sana ni hiyo migogoro.
Ni mgogoro.
Sasa maana yake mliwathibitisha wenyewe, umeelewa? Sasa maanake wanahitaji migogoro iwepo kwenye timu, wanaitaka tena. Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ina afya kwa Simba kumrudisha Chama. Yaani katika moja ya blanda ambayo viongozi wa Simba wataifanya basi ni hiyo kumrudisha Chama kama ni kweli.
Simba wamekosa katika wachezaji waliokuwa nao mchezaji kama Chama.
Kwa waliokuwepo Simba hakuna kama Chama, lakini ni uvivu tu wa kutafuta. Na sasa hivi nafikiri Simba tangu alivyofariki marehemu Zakaria Pop ambaye ndo alikuwa bingwa kabisa huyu wa kusajili, bingwa wa kutafuta vipaji. Sometime unakumbuka alikuwa anaweza akasajili hata kwa hela yake mwenyewe, asubiri mpaka bosi sijui atoe hela. Sasa hivi tangu alivyofariki Zakaria Pop, Simba bado hawajasajili wachezaji wenye quality ile, yani quality ya Chama, quality ya Luis Miquissone, quality ya kina Emmanuel Okwi, ya kina Meddie Kagere, hawajawahi kusajili Simba. At least Mpanzu kidogo alikuwa anakaribia hao watu nilio kutajia, lakini bado ndio maana wameona da, sasa sisi tunafanyaje, bora turudi tena kwa Chama. Kwa hiyo ingekuwa wana watu ambao wana jicho zuri la kuangalia vipaji, walikuwa wana uwezo wa kusajili wachezaji wengine wazuri tu zaidi ya Clatous Chota Chama, kwa sababu wachezaji wapo wengi wazuri mno wapo na wanapatikana. Ni wewe tu the way ambavyo unaweza ukaenda kumscout huyo mchezaji na kumpata.
Tukibakia hapo hapo kwa Simba Sports Club, migogoro ambayo ilizuka nyuma kabla hajakaa kikao mara ya mwisho, Mangungu ni mtu wa kutupiwa lawama kila muda. Migogoro ndani ya Simba Sports Club inaletwa na nani? Kwanza tukianzia hapa.
Simba mimi binafsi mimi hapa naona kabisa shughuli nani, shida kubwa ipo kwa viongozi wao, na inafikirisha kwa sababu kila ukisikia Simba watu wanakiri shida iko kwa uongozi, lakini mbona hawa viongozi wa Simba kila siku ni wale wale? Yani wanafanya rotation tu. Atatoka eneo hili atakuja eneo hili, atatoka sijui kamati ya usajili atakuja kuwa CEO, atatoka kuwa CEO atakuja kuwa mwenyekiti. Yani Simba unajua ukiizungumza sasa hivi Haraka sana inakujia picha ya Mohamed Dewji, inakujia picha Try Again, inakujia picha sijui nani Mangungu, inakujia picha Babla, inakujia picha Try Again.
Yeah.
Yaani kwa haraka haraka ukitajwa Simba dawa ndo wana Simba, yani wanazunguka mle mle. Alafu bado inazungumzwa kuna tatizo kwenye uongozi. Kwa nini wasijaribu kuleta watu wapya? Yaani kuleta damu mpya, kuleta watu ambao wana maono tofauti. Yaani mtu anaweza akawa yupo nje kumbe ana maono yake ambayo akija pale mchango wake unaweza ukasaidia timu. Kwa nini hawataki Simba kutoa hiyo room ya kuleta watu wapya kuja kusaidia? Umeelewa? Kuja kuangalia wao wanakuja na mawazo gani? Kwa sababu unaona hiki kwa mfano tunavyozungumza upande wa Young Africa sio kwamba wamefanikiwa hivyo, lakini at least kuna utulivu kwa Yanga. Yaani issue ya kusikia sikia sijui uongozi shida ni mara chache.
Haipo.
Maana yake Yanga wao ukiangalia waliamua kubadilika. Waliamua kuleta watu wapya, wakaamua kuleta vijana akina Elis, akina Arafati pale waje kufanya kazi, akina Alex Ngai hao wote watu wa kazi hao. Wamekuja Young Africa, tunaona kuna baadhi ya vitu vinaondoka, japokuwa hawajafanikiwa sana, lakini kuna utofauti wa Yanga sasa hivi na Yanga ya zamani. Na unaona kabisa huyu mtu mbona ana uelewa mkubwa huyu Hersi Said na hawa vijana wake, manake hawa vijana walikuwepo tu huku pembeni wanasubiri tu kupata nafasi waoneshe kile walichokuwa nacho. Why Simba hawataki kutoa room hiyo kwa watu wapya waje kuingiza mawazo mapya? Simba wao ni timu imekuwa kama ya kifalme hivi.
Hawa watu wapo, lakini wanahitaji
Yaani wapo na Simba ndio migogoro mikubwa hiyo. Yaani kuna watu wapo nje wanataka kuingia kule ndani, wanaamini wao wanaweza kuipambania timu, wanaamini wao wana maarifa ambayo yanaweza kusaidia timu. Sasa mimi mwisho wa siku kila nikiangalia huu mzunguko unavyokwenda, utasikia leo rais wa heshima Mo sijui kamtoa Try Again kamweka hapa, kamtoa sijui Magoli kamweka huku, sijui kamchukua huyu kamweka hapa.
Magoli
Alafu ukiangalia hii cheni yote hii unaona hapa kuna kitu gani? Mbona hata siku moja mtu hawatolewi kabisa nje ya mfumo, wakaletwa watu wapya kabisa waje kusaidia timu?
Wapya
Kwa nini mzunguko ni hawa hawa tu? Kuna kitu gani hapa ndani ya Simba? Sometime unajua Beni, tunaweza tukafika mbali kabisa tukasema au shida ni yeye mwenyewe mkubwa, umeelewa?
mkubwa
Kwa sababu kama hawa watendaji wako hawafanyi kazi vizuri, kwa nini uwatoe?
unawang'ang'ania,
Unawang'ang'ania. Maana yake hapa inawezekana wanalinda maslahi yako, yaani unanufaika, yaani wewe wanakulinda, umeelewa?
unanufaika kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo unajua mimi nikiwatoa hawa nikiwaleta watu wapya wataniumbua mimi, umeelewa? Wataniumbua madhaifu yangu, wataniumbua mambo yangu ambayo nayafanya nyuma ya panzia watu wasiojua. Kwa hiyo humu haruhusiwi kuingia mtu, nyinyi wa nje bakini nje, wa ndani hawa hawa ndani.
Ndani wachie bwana.
Sisi tutazunguka tu mumu bwana uongozi, tunapiga mark time, siku zinaenda, watu tunapata faida zetu ambazo tunazihitaji.
Understand.
Kwa hiyo ukiliangalia hili jambo kwa umakini, unaweza kuona kwamba hapa na mkubwa mwenyewe inawezekana ana shida.
Kulizuka na kauli moja tata, moja kiongozi huyo Magoli kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wana changamoto ya afya ya akili. Ile kauli imekuwa ni kama sasa imewapa watu uwanja mpana wa kile wanapoielezea Simba Sports Club, basi lazima watie hilo neno, kwa sababu ni kauli ambayo imetoka ndani ya watu ambao ni wa moja kwa moja, moja kwa moja.
Watu wa mfano ni kiongozi mkubwa wa Simba. Unajua sasa hivi Simba ni ya Magoli, yule ndio mwenyekiti.
Sasa
Katiba ya Simba mwenyekiti ni Magoli.
yule mwenyekiti kivipi?
Yes, mwenyekiti upande wa bodi.
Na ndio kwenye kauli yake kusema kwamba kuna baadhi ya watu ndani afya ya akili ilileti vipi sasa, yani kwamba imetoa tafsiri ambayo hata mimi mwenyewe sijaelewa kwamba huko ndani au pengine aliongea kwa ghadhabu tu ile kauli.
Unajua siku zote mnaweza mkafanya vitu ndani, halafu vile vitu vyenu mnavyovifanya mwisho wa siku si mnajuana? Yaani yale mnayoyafanya yale maovu mnayajua. Sasa kuna wakati unaweza wewe ukawa unataka ubadilike, umeelewa bwana, mimi tutokeni huku twendeni huku, afu wenzako hawataki kutoka.
Sasa ni huko
Kwa hiyo sasa unazijua siri zao, unajua mambo wanayoyafanya maovu. Kwa hiyo ndo sasa mwisho wa siku unaona bwana, tubadilike, hatutaki tubadilike, ndo unatoka sasa hadharani, unalopoka, unasema vile, kwa sababu pale unajua limemtoka.
bwana, 1 2 3
Unaelewa vizuri, mwisho wa siku na kurudi aliwezi kurudi.
Hili imechomoka. Haiwezekani.
Umeelewa? Mpaka na ndio maana mpaka leo watu wakitolea mifano watakwambia kiongozi wenu bwana akasema.
Wewe amesema, yani hakuna, kuna room kubwa sana ya kujitetea
Yani sasa hivi ukisema bwana viongozi wa Simba wana afya ya akili, hamna hata kukushtaki.
kwa sababu tayari
Wala kukusema mimi nimenukuu kutoka kwa mwenyekiti au sijui viongozi.
umenukuu.
Simba wenyewe wakifungwa wanafurahi, viongozi waenda kuchekia chooni, mtu akiviongozi nani anachekea chooni?
Chooni.
Sikiliza, anakaa mtu kimya.
Kimya.
Kwa hiyo sasa ndio maana wanakuambia sometime ukizoea kula, tunasema kula nyama ya watu labda, afu mwisho wa siku mtakuja kula na wenyewe kwa wenyewe.
Na wenyewe
Mkishakuwa mmewamaliza watu wote sasa mna hamu mnaanza sasa kuindana wenyewe kwa wenyewe mlane.
wameisha sasa.
Ndio ile ambayo ilitokea kwa msema.
Sawa, tumewazungumza sana Simba Sports Club pamoja na uongozi. Tugusie sasa kwenye sajili zao. Tunafahamu ni dirisha dogo na kuna baadhi pia ya marekebisho pia nadhani wataenda kurekebisha pale ambapo wanastahili kuweza kurekebisha. Ukizingatia ni miongoni mwa timu ambayo pia imebadilisha na makocha. Matola amekuwa anaimbwa sana, yani kila kocha anayekuja Matola anakuwa hapati nafasi ya moja kwa moja. Sasa Simba jua alimsomesha Matola, eh?
Kabisa.
Watu wanaulizwa na maswali mnaelewa kwamba Matola bado hafiti. Simba walipoteza gharama kubwa kwenda kumsomesha Matola kwa lengo gani? Tukianza hapo na Matola alafu tukifika na kwenye sajili.
Yes, wakati mwingine unaweza ukamsomesha kocha ila isiwe kwa sababu ya aje kuwa kocha wenu mkuu. Wakati mwingine mnaweza mkamsomesha kama vile akawa msaidizi au akaja kwenye timu za vijana akafundisha kama John Sona Boko sasa hivi kocha wa timu za vijana. Na Simba wenyewe wangependezwa zaidi kama Matola angekuwa kocha, angekuja kuwa kocha mkuu wao, lakini inaonekana viatu vikubwa afiti kwa sasa. Kwa hiyo sasa haina ulazima wa wao Simba kusema kwa sababu tumemsomesha basi lazima awe kocha mkuu, kwa sababu mwisho wa siku timu ikiwa inafanya vibaya, washabiki hawataelewa kwamba bwana timu anayo kocha wetu ambaye tumemsomesha wenyewe. Kwa hiyo unaweza mtu ukamsomesha lakini bado asikupe kile ambacho unahitaji. Yaani ile elimu yake inawezekana Sele siku moja akaondoka akaenda kunufaika sehemu nyingine, yani timu nyingine ndio ikaenda kunufaika na elimu ambayo Simba wamempa Selemani Matola.
Timu nyingine.
Na kumsomesha kwake sio sasa ndo kama ndo Simba yani ndo wamemuhodhi, yani bwana wewe wa kwetu sisi, no, yani ile ni kama yeye alivyo kama yeye pia alivyoitumikia Simba.
Faida kwake.
Unajua Matola kaitumikia sana Simba kama mchezaji, kama mwalimu pia muda mrefu, kipindi cha raha, kipindi cha shida, Matola yupo pale. Kwa hiyo kumsomesha nafikiri ni kurudisha tu fadhila kama yeye alivyoitumikia timu. Kwa hiyo sio lazima elimu yake, ndio maana unakuta hata kwa wachezaji naweza nyinyi mkawa mmewalea wachezaji kwenye akademi yenu, mwisho wa siku wakakua wakagraduate, alafu wasicheze wote kwenu. Wapo wachezaji wengine wataenda kwenye timu zingine kucheza, lakini nyinyi ndio mmewalea, mmewakuza nyinyi, lakini wataenda kucheza sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kawaida sana kwenye mpira.
Sawa, tukihamia kwenye usajili sasa, kwa taarifa yako ambazo ulizonazo kuhusu sajili za Simba zimekaaje?
Simba wanamhitaji star sana Diomande. Diomande Kamara ambaye anacheza Singida Black Stars, kiungo huyu wa mshambuliaji. Wako serious wanamhitaji pamoja na Clatous Chota Chama. Sasa issue ya Diomande na Chama, Simba inasemekana atakayepatikana yoyote, yani wakimkosa labda Diomande au wampate Chama, wakimkosa Chama wampate Diomande. Bado anamtaka yule center back kapteni kutoka Submarine, wanamhitaji. Kuna wachezaji wawili wapo Zanzibar wanafanya trial, wakiwepo na Ouma yule mchezaji kutoka Kenya na yule mwingine alikuwa anacheza KCCA ya Uganda, japokuwa hakucheza ligi msimu huu kwa sababu ni midfield, alikuwa alikosa vibali. Kwa hiyo amekuja Simba kuja kuonesha alichokuwa nacho, kujaribu bahati yake, kama akifanikiwa basi anaweza wakamsajili. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka ni wachezaji hao watano: Diomande, kuna wale wa trials wawili, center back yule wa Submarine, Diomande Kamara pamoja na Clatous Chota Chama. Huyu wa sasa hivi Simba kwenye ushambuliaji haina haja sana kwa sababu una Sow, una Mukwala, una Mwalimu. Hawa wote ni Washambuliaji wazuri hapa tu achane navyo, watafute kama watapata namba 10 mwenye quality kubwa, na hapa wamepaona, sababu inasemekana Jean Charles anaweza akaondoka.
Mwalimu. Msimu uliomalizika amefanya vizuri.
Lakini watu wanataka kuchukua hela sasa.
Mpunga umezidi.
Walaja unasemekana wamekuja na bilioni 2 afu mchezaji kabakisha miezi 6 tu.
Hiyo hela.
Simba wanaona hii ngoja tuichukue sisi. Kwa hiyo akimpata namba 10 mwingine, akimpata hata mtu wa pembeni pia mwenye quality kubwa sawa, itasaidia. Yaani Simba wanasumbuliwa na hao wachezaji wenye quality kubwa. Yaani ukiwa tu unazungumza hivi kama winga utasema si wapo akina Kibu nani? No, yani zile quality tunazungumzia hapa za kina Luis Miquissone, zile ndo tunazoziongelea. Yani wasajili hao namba 10, namba 8, center back mwingine, hao wana full back pia ya kulia kusaidiana na Shomari Kapombe. Maeneo mengi unajua Simba wanahitaji sana watu ambao waje kufanya kazi. Yani inawezekana ukiwaangalia kwa viwango vyao vya kawaida ukaona kama kume mechi. Yani unajua kwa jigao unaweza kuona Simba labda hakuna shida kwa sababu viwango vyao wachezaji vinakaribiana.
Yana.
Yani hakuna daraja. Sasa ndio watafute wachezaji wale wa daraja la juu ambao hata siku hawa wamestruggle kucheza kitimu, yule mchezaji mwenye hilo daraja kubwa uwezo wake binafsi usaidie timu kupata matokeo.
Sawa, tumewazungumzia Simba Sports Club kwa uzuri kabisa. Kubwa naweza kusema kwamba wachezaji walioweza kuwasajili wamefeli kwa kiasi kikubwa sana. Hapa pengine mimi nasema Engineer Hersi anapaswa kuweza kulaumiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sajili zote zile ambazo wamezozisajili zimefeli, ambazo zilikuwa za matumaini. Tukianza kwanza kwa wachezaji ambao inasadikika wanakwenda kuachwa kabla hatujaja kwenye wachezaji ambao wanasajiliwa na klabu hii ya Yanga. Dumbi anatajwa, Musa Bala Conte anatajwa, Kouma anatajwa, Ekue anatajwa, Boyeli pia anatajwa. Hawa ni wachezaji ambao dirisha kubwa walisajiliwa kwa mbwembwe sana. Kwenye hili tunaweza kulizungumzaje, Mnolela?
Mimi inawezekana nikawa tofauti na watu wengi ambao wanasema Yanga wamefeli kwenye usajili, na kama ulivyosema Engineer Hersi alaumiwe. Mimi ninavyoona, kwanza usajili ni kama kucheza kamari. Usajili unaweza ukasajili mchezaji kwa matarajio makubwa alafu asikupe kitu kikubwa. Alafu kuna mchezaji akasajiliwa kwa matarajio ya kawaida tu, yeye ndo akakupa kitu kikubwa. Kwa mfano hata Yanga, mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa sio kwa mbwembwe wala kelele kelele alikuwa Duke Abuya, alikuwa na Max Nzengeli. Lakini hao wote wachezaji wanaotegemewa kwenye timu. Kwa hiyo inawezekana mchezaji ukamuona alipotoka huko ulikomnunua alikuwa mchezaji mzuri sana, lakini akaja kwako akastruggle, akashindwa kufanya vizuri. Na isiwe kwamba labda ni uwe mchezaji mbaya, yani ikawa tu kutokana na mazingira alivyobadilisha kuja kwenye timu nyingine, mazingira ya ligi mpya, kila kitu kipya, akastruggle. Umeelewa? Kupata nafasi. Ila huyo mchezaji ni mzuri kabisa. Nakupa mifano mimi. Kwa mfano Stephane Aziz Ki. Azizi msimu wa kwanza alistruggle Yanga, alikuwa anakaa benchi kwa Faisal. Yanga wangefanya maamuzi ya haraka kumtoa labda huyu bwana anayekuwa benchi hata na mzawa tungekuwa tumemuona Stefano huyu tunamjua Aziz Ki.
Ndio.
Chama mwenyewe msimu wake wa kwanza anakuja Simba hakuwa Chama yule ambaye alikuja kwenye misimu ijayo. Nakumbuka mimi wakati Ricardo Kaka naenda Madrid, alienda msimu mmoja 2009 alienda na Ronaldo. Ricardo alikuwa akatoka kwa ndo mchezaji bora wa dunia anaenda Madrid. Lakini walivyoenda kule Ricardo ka struggle. Ronaldo ndio akafanya vizuri. Chelsea walishawahi kusajili washambuliaji wawili tena kwa miaka ya karibuni tu walikuwa wanafuatana ambao walikuwa na viwango vya dunia wakati huo. Andriy Shevchenko kwa mchezaji bora Ulaya kutoka Milani huko anafunga hatari, anaenda Chelsea ana struggle kuingia kwenye kikosi. Fernando Torres Nino Liverpool hapo funga balaa, kwenda Chelsea aka struggle.
Liverpool pale. Anafanya vizuri Chelsea, anatubu.
Kwa hiyo hiyo ipo duniani kote kwa wachezaji ku struggle.
Sawa.
Umeelewa? Kwa mfano mimi wachezaji wa Yanga ambao umewataja hapo, Umemtaja Ecua, umemtaja Dumbia, umemtaja na Ecua, Dumbia na Boyeli na Koma.
Boyeli, Kouma.
No, Koma kabaki nani? Musa Bala. Musa Bala Conte. Hawa wachezaji wote uzuri sisi tunawafahamu. Dumbia ukimwangalia tu anavyocheza, kama unajua mpira, unajua huyu anajua mpira. Dumbia mimi nakwambia Dumbia hajui mpira. Dumbia anachohukumiwa Dumbia, position anayocheza namba 10, shida yake Dumbia ni mbili tu, assist afungi.
Kwamba ni ngumu au
Ila Dumbia kuchukua mpira, kupasia mtu, kuomba tena kutani, Dumbia
Sasa Mnolela tunasajili mchezaji kwa ajili ya kufanya hivyo wakati hata mkani anaweza?
ndio maana nimekwambia, yani shida ni hiyo tu, ila sio kwamba Dumbia mpira hajui.
Hapana, anajua.
Umeelewa? Ndio nakwambia Dumbia, yani maana yake yule aliyemsajili yule kaona anajua mpira, sio kwamba Dumbia angekuwa hajui tungesema bwana yule mpira hajui. Lakini kila mtu yule jamaa mpira anajua. Lakini na sasa issue hiyo ya kuassist na kufunga sometime inakuwa gani, inatokea tu bahati mbaya, yani labda msimu huo wewe hauna upepo wa kufunga. Kwa mfano huyo Dumbia naweza ikaja hapa takwimu, unaweza kukuta kwenye mechi anaweza, ndo nakwambia, anaweza akawa anacheza akawa anatoa pasi nzuri tu za kufunga, ila mastrika wenyewe akina nani?
Ana assist moja kwanza ile.
Dube anapasiwa kwenye mechi moja pasi hata tano zote anapoteza. Inaweza kuwa Dumbia katika hizo tano kuna mbili aliweka, yani ambazo angefunga nani Dube, Dumbia angeonekana Dumbia ameassist.
Kwake CV zake zingekuwa iko vizuri.
Umeelewa? Kwa hiyo Dumbia hapa nimekuambia hapa. Kwa hiyo huyu miss, unaona kabisa huyu kuna changamoto tu ya upepo, ila mpira anajua, sio kwamba mchezaji mbaya. Kwa hiyo hata mtu alienda kumsajili huyu alikiona, kuna kitu alikiona huyu kwake. Haya, Musa Bala kila mtu anamjua.
Mrithi wa Aucho.
Alivyokuwa anacheza Sfaxien. Simba yenyewe aliingia ndo wa kwanza kuhitaji saini ya yule bwana. Kwa hiyo amekuja Yanga amestruggle.
Makocha wote.
Ndo na yani kashindwa kucheza, si ndo nakwambia? Yani huyu kashindwa kucheza, si ndio? Ila huyu Bala huwezi kusema alikuwa hajui mpira Sfaxien. Yaani huyu sasa unakuja sasa, bwana huyu sasa huyu ni changamoto.
Sasa kashindwa kwenye nini?
Ndio maana nakwambia mpira una vitu vingi. Yaani umeona Musa Bala anaweza na hata Dumbia tunasema wakaenda Singida tu hapo. Akawa Bala Conte mwingine, Dumbia akawa mwingine. Ukaanza kujiuliza hapa, wale mbona kule wana
Hiyo umenikumbusha moja wakati Kibabage na Mwenda Singida alikuwa anakaa benchi, walivyokuja Yanga akawa anaanza. Sasa kwa najiuliza Yanga na Singida nani mkubwa?
Ndio maana nakwambia yani hiyo ni issue tu ya kwenye mpira inatokea. Inaweza kuwa namna hiyo akaenda kule au Celestin ya kuwa. Mwangalie Celestin wa national team. Unaweza ukasema Messi anavyocheza. Yaani Celestin wawili tofauti. Yaani mtu kama anamuona kuwa national team alafu mwambie huyu mtu hajui mpira, mtu atakuona wewe una kichani. Yaani huku wa Yanga umemficha, umuonyeshe, unamuonyesha yule tu wa kule. Kwa hapo ukiangalia hizo scenario unagundua kuna kitu tu behind ambacho huyu anakipitia kama mchezaji. Ila sio issue ya talent. Talent ipo, kuna mambo tu mengine. Umeelewa? Hata huyo kwa mfano Dube. Sona anavyo struggle Yanga, muangalie Dube wa Zimbabwe.
Anauwasha. Kwa hiyo kuna kitu gani?
Mpira unakaa mguuni, Dube anapiga mabao ya kinyama.
Kuna mavitu gani pale ndani ya klabu ya Yanga?
Umeelewa? Yaani ndo mpira upo hivyo. Yaani mpira unajua Benu ungekuwa una utabiri tu. Sasa ingekuwa so maana mpira. Yaani mpira kuna visu, yani
Kuna wenyewe kwamba kuna vitu ndani ya, yaani mpira uweze kukamilika. Ndani yako kuna vitu vingi vidogo vidogo kama hivyo.
Kuna vitu ambavyo sio vya kutabirika.
Bilika.
Ndo mpira ili uwe mpira. Yaani ndo unavonoga, ndo maana halisi. Ila tungekuwa mmekuja Dube Dumbia tunavyofikiria kichwani ndo anakuja kufanya hivyo, sio mpira. Tulijua huyo atakuja kuwa noma. Kwa hiyo leo hivyo anavyostruggle sisi tunapata cha kuongea.
Twende kwa haraka haraka kwenye sajili za Yanga. Emmanuel amesajiliwa usajili wa kwanza, Damaro, inasemekana Okello, Shakei, hao wote wanaimbwa. Hilo la kwanza tutafika huko. La pili la kumalizia kuhusiana na sajili nyingi sana za Yanga kwenda kuonea Singida. Hivi vinasaba tunasema ni vinasaba kwa sababu hata wachezaji wa Yanga nao wale wote waliosajiliwa wanaotemwa wanaenda Singida. Msemaji wa Singida Hassan Masanza anakuambia kabisa kwamba wachezaji waliofeli Yanga siku yetu kutaona watakuwa wakali sana.
Ukiangalia hiyo scenario ya kupeana, Unapata maswali kweli kwamba bwana inakuwaje, lakini ukiangalia sasa wachezaji unaweza ukawaelewa maana yao, kwa sababu Tchakei pamoja na Kamara, si ndio, Damaro, hawa wote walikuwa Singida, sasa hivi hawachezi, hawapati nafasi. Alafu huku hao wa Yanga wanaenda huku nao huku wana struggle kupata nafasi. Kwa hiyo hii swap hawa wameonekana sisi hawa tuna shida nao watatusaidia, na sisi hawa watatusaidia, tupeni Yanga. Na hizi swap hii ya staili imeshafanyika ya Singida na Yanga, ambapo wewe umeona huyu hafai, mimi ananifaa huyu, alafu wakaenda hivi wakaenda kufanya kazi.
Sana Wakamenshi.
Kibabage kaenda Singida anafanya kazi, anacheza panga pangua. Aucho ameenda Singida, japokuwa huyu wao walitoka Yanga kwa kuachwa, lakini wao kama Israeli ndo katoka Yanga hivyo. Kaenda kule anafanya kazi. Chama katoka Yanga, kaenda kule anafanya kazi. First 11 na wanategemewa. Mwenda na Duke wametoka Singida wamecross huko. Tena Mwenda alikuwa achezi ujue.
Kabisa.
Alikuwa achezi kwa Andy Coffee. Kaenda huku anacheza mwanzo mwisho. Duke Abuya mchezaji anayetegemewa Yanga sasa hivi. Ukitaja wachezaji watatu ambao wana mchango kwenye kila game, Duke yupo.
Duke
Hawa wametoka Singida wameenda huku Yanga wameenda kusaidia. Hawa wametoka Yanga wameenda huku Singida wameenda kusaidia.
anakusaidia.
Kwa sasa sisi hapa kwa nini tuanze kusema bwana sasa unajua wakati mifano tumeiona. Kwa hiyo tusubiri wa cross. Alafu kitakachotokea huku na huku sisi ndo tutakaa hapa sasa kuzungumza. Bwana hawa waliingia chaka, hawa walifanikiwa. Ila mpaka sasa hivi nafikiri kila mtu kachukalamba dume, mimi ninavyoona. Kwa timu kama Singida ukimpata mtu kama Dumbia, Balakonte, Celeste, hawa kwa pressure ya Singida ilivyokuwa ndogo anaweza wakaenda kuwa mastaa wa timu. Kwa sababu Dumbia uwezo wa kucheza Singida bila kumpa pressure anaweza. Celestine yakuwa anaweza, sababu yakuwa anaweza kata kufanya mambo yake Yanga kubwa bwana. Watu hawataki ufinye finye, sijui ufanye nini, watu bwana weka pale nyavuni.
Watu tondoke.
Lakini Singida unaweza akapewa uhuru yule, hamna mtu wa kumwambia wewe achia bwana, anafanya anavyotaka. Musa Balakonte shughuli ana shughuli, kwa sababu pale alipo kuna Bibu Gego, Khalid Aucho, position yake ni ngumu, aende akapambane. Sasa make huko alikuja kama mbadala wa Aucho, sasa kashindwa, anaenda kukutana na Aucho mwenyewe.
Anakutana na Aucho mwenyewe.
Kwa sasa baba pambana.
Ana kazi.
Musa
Usajili wa Damaro kwa Yanga una manufaa
sana, mimi ni mmoja wa watu ambao naamini Beni, na hii clip hii nitunzie, utakuja kuitoa hii. Damaro atakuja kuwa mchezaji muhimu sana ndani ya Yanga.
Damaro.
Watu wengi japokuwa wanabeza, oh huyu Singida alikuwa achezi na nini, ila mpira upo hivyo. Mpira anaweza mchezaji huyu alikuwa huku achezi kabisa, lakini akaenda huku huku akaenda kumtegemea kwenye timu. Kutokana na mahitaji na jicho lao au watu walimhitaji, yani wameona nini kutoka kwa huyo mchezaji. Damaro bonge moja la mchezaji, bonge moja la midfield. Alafu Damaro kwa nini na uhakika naye? Ni mchezaji ambaye kacheza ligi ya Tanzania, nimemuona na ka perform mechi kubwa, ka perform mechi ndogo. Damaro ile mechi ya Yanga finali itafute ile irudie ile alivyofanya pale ndani, alafu irudie na ya Simba ile ya nusu.
Ya nanili ya moto.
Yule mtu Yanga amechukua mtu pale.
Yanga wamelamba dume. Kwenye hiki ambacho sasa hivi kinaimbwa sana kuhusiana na Okole, Allen Okello, eh?
Okelo.
Yes bwana, Uganda huyo. Inaonekana na ni dili la Aucho ndo amehusika kuweza kumalizika kwa hili dili. Pengine inasemekana hivyo kwa mimi ambazo nilizopata taarifa bwana.
Kwa nini?
Sasa sijui zina ukweli wowote kwamba hili dili Yanga ni kweli wamelitolea macho Hersi au ni propaganda tu za story kwa ajili ya huyu mchezaji kuweza ku
Inavyosemekana mchezaji yeye ameitaka Yanga. Yanga wamempa niliu proposal yao, Yanga wamempa project. Bwana sisi tuna project hii na hii na hii. Sisi tunakuhitaji wewe. Kwa hiyo
Hapa, so nashukuru sana kwa wewe ambaye umechukua muda mwingi sana kuweza kuitazama podcast hii leo. Nilikuwa na mchambuzi wangu Mnolela na tumepiga story sana kwenye podcast yetu, na ndo Januari sosi wangu wa pili bwana kwenye hapa podcast. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kukupa zile kitu ambacho unatamani kuweza kukipata kupitia michezo na burudani. So mapinduzi yanaendelea.
Mapinduzi yanaendelea ndugu yangu.
Lakini mapinduzi hii imekuja na AFCON Tuzungumze Taifa Stars vizuri. Ah bwana. Tunamalizia Taifa Stars bwana, wana Morocco. Mimi nilikuwa naongea na director wangu bwana hapo Tozi. Director nikamwambia Morocco anatuona sisi kama njia. Maana hata best loser nimekutana naye. Sisi kwa ni njia. Yaani mimi naweza kukubali kwamba kweli sisi Taifa Stars ni njia kwa Morocco.
Mpira
Hata wewe unadunda vipi Mnolela kwenye hilo, mimi siwezi kukubaliana na wewe.
yani mpira ulivyo, lazima uheshimiwe. Mpira una matokeo ya ajabu sana, ila kuna uhalisia alafu kuna maajabu.
Uhalisia na maajabu.
Yaani kuna ile bwana, huu ndo uhalisia wa hii mechi tukiitazama, alafu tunasubiri maajabu ya mpira.
Maajabu.
Umeelewa? Sasa kwenye uhalisia upo sahihi kwamba Morocco wametuzidi wakubwa kuliko sisi.
Nafanyika.
Wana nafasi kubwa sana ya kushinda mechi, lakini kuna maajabu ya mpira hapa. Hapa ndo lolote linaweza kutokea, na sisi timu yetu kwenye mashindano haya haijaonesha kwamba timu wanyonge. Yaani mechi zote tatu tumetoa game tough, na timu zote tatu hizi tulizozipa game tough zote zimetuzidi sisi, lakini zote tumezipa game tough hizi tatu. Why tusiweze kumpa game tough Morocco?
Morocco mwenyeji ambaye ametukimbilia.
Umeelewa? Na huyo Morocco usisahau mechi ya kwanza alistruggle na Komoro. Umeelewa? Kwa nini sisi tunashindwa kumpa game kama alivyompa Komoro? Kwa hiyo weka imani, lolote linaweza kutokea.
Lakini uhalisia unabaki kwa pale pale kwamba tuwezi tutakufurukuta, lakini ukweli Msuva mwenyewe anaingia anajua kabisa kwamba tunakurukuta, lakini
Unabaki kwa Morocco. Lakini weka imani. Hamna mpira wa hivyo.
bwana, shukrani sana kwa kuchukua muda wako kuitazama. Nilikuwa na Mnolela bwana, kwa hiyo wakati mwingine tena tutakutana hapa hapa kupitia podcast yetu. Mimi naitwa Ben Talented, Mkala is Gas Golden Boy. Imekaa hivyo. Usisahau kusubscribe kuwa mwanafamilia wetu. Bwana, shukrani sana. Happy New Year.
Safi kabisa.
Imekaa kizazi.